Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejindani lakini pia na nje ya Tanzania. Goalkeeper namba 2 wa klabu ya Yanga lakini pia goalkeeper wa timu ya taifa ya Kenya FARUOK SHIKALO amekataa kuongeza mkataba wa kuendelea kutumikia klabu ya Yanga na kuomba atafute changamoto nyingine katika timu nyingine. Hizo ni habari ambazo zinapatikana katika viunga vya Yanga Sports Club. Nadhani siku kadha wa kadha ambazo zimepita tuliweza kupata taarifa kuhusiana na goalkeeper namba 1 wa klabu ya Yanga lakini pia goalkeeper wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Metacha Mnata kuomba kuondoka ndani ya klabu ya Yanga, huku akitaja sababu nyingi ambazo hazikueleweka, lakini akawa amesema kwamba anawaaga mashabiki moja kwa moja. Nadhani ni mambo mengi ambayo yaliweza kuzuka na tulikujuza taarifa zote kwamba huenda hata goalkeeper namba 1 wa klabu ya Yanga akaondoka ndani ya klabu hiyo ni kwa sababu ya sababu ambazo bado hazipendi kuwekwa wazi, lakini ametajwa katika wachezaji ambao wana utovu wa nidhamu Metacha Mnata. Lakini jambo hilo hilo limeangukia kwa upande mwingine, ni huyu ni goalkeeper namba 2, goalkeeper wa kimataifa kutokea nchi ya Kenya FARUOK SHIKALO, naye ameomba kuondoka ndani ya klabu ya Yanga ili aende kujiunga na klabu nyingine akutane na changamoto nyingine. Sijajua ni kwa nini wachezaji wa Yanga wanaomba kuondoka au ni kipi ambacho kinaendelea zaidi ndani ya klabu hiyo, kitu kinachopelekea baadhi ya wachezaji kuomba kuondoka, wengine wakitajwa kuwa wanaenda kutatua matatizo yao ya kifamilia, wengine huku wakitajwa kwamba ni utovu wa nidhamu. Na miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa katika utovu wa nidhamu ni golikipa namba 1, ila huyu ni golikipa namba 2 ambaye kuna siku huwa anatumika kama namba 1. Kwa hiyo Yanga Sports Club kwa sasa golikipa ambaye atakuwa amebakia, ambaye hana mgogoro wa aina yoyote au ambaye hajaonyesha nia yoyote ya kutaka kuondoka ndani ya Yanga ni golikipa namba 3 Ramadhan Kabwili. Je, unahisi ni tatizo gani ambalo linaendelea ndani ya Yanga, kitu ambacho kinapelekea baadhi ya wachezaji kuomba kuondoka ndani ya klabu hiyo, lakini pia na wachezaji wengine kutajwa katika vitendo vya utovu wa nidhamu na wengine wakitajwa kuwa wanakwenda kutatua migogoro ya kifamilia? Je, unahisi Yanga Sports Club kwa sasa ni golikipa gani na ambaye anastahili kuwa namba 1, yani ni golikipa gani mwingine asajiliwe ndani ya klabu hiyo ili aweze kuwasaidia kwa msimu ujao ambapo Yanga wanakwenda kushiriki kimataifa ikiwemo kombe la klabu bingwa, lakini pia wanaenda kushiriki michuano mbalimbali zikiwemo kombe la Azam Sports, kombe la Mapinduzi na makombe mengineyo kadha wa kadha. Una yapi kuhusiana na habari hii, lakini pia na habari hizi ambazo zimeshtua ndani ya Yanga kwamba na golikipa namba 2 wa klabu ya Yanga FARUOK SHIKALO naye kuomba kuondoka ili akatafute changamoto za kimichezo sehemu nyingine? Unahisi ni kipi ambacho kinaendelea ndani ya Yanga? Una yapi? Share kwenye upande comment section. See you next. Bye bye.